Serikali wilayani Kahama mkoani Shinyanga imewataka wafanyabiashara wanaosafirisha mizigo kwenda nchi jirani za Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanza kutumia bandari ya nchi kavu Isaka iliyopo wilayani humo baada ya kukamilika kwa ukarabati na kuanza kupokea mizigo kwa njia ya reli ili kuepusha uharibifu mkubwa wa barabara unaosababishwa na maroli yanayopitisha mizigo mizito katika njia hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Kahama Fadhili Nkulu amefika katika bandari hiyo kujionea baadhi ya mitambo ya kubebea kontena na ukarabati wa majengo uliofanywa na mamlaka ya bandari, ikiwa ni maandalizi ya kuanza kupokea mizigo inayosafirishwa kwa njia ya reli, ikiwa ni maandalizi ya kukabiliana na idadi kubwa ya mizigo pindi utakapokamilika ujenzi wa reli mpya ya standard gauge.
Maelekezo tuliyotoa, watu wa reli wametuambia wako tayari, watu wa bandari nao wanakamilisha miundombinu yao. Ndani ya kipindi kifupi bandari itakuwa full au iko tayari kabisa kwa kufanya kazi kwa 100%. Na niwatake tu wateja wote ambao wanasafirisha mizigo kupitia barabara, bandari itakapoanza kufanya kazi, basi waitumie bandari hii kuleta mizigo yao hapa ambayo inaenda nchi za jirani za Kongo, Rwanda, Burundi na Uganda.
Akizungumzia ukarabati wa bandari hiyo, msimamizi wa bandari za nchi kavu zilizopo kanda ya Ziwa, Daniel Sira, amesema ukarabati umekamilika, lakini bado bandari hiyo inakabiliwa na changamoto ya mtandao wa mawasiliano.
Tumeshafanya ukarabati wa hili jengo, tumemaliza. Masuala ya umeme tumeshashughulikia, umeme upo. Sasa hivi katika jengo hili bado tu masuala ya mitandao, tuko katika mchakato wa kununua vifaa hivyo ambavyo vitahitajika katika kuhakikisha kwamba hapa mtandao unapatikana kwa ajili ya shughuli hizi za kibandari.
Kwa upande wake, mkuu wa bandari hiyo ya nchi kavu ya Isaka, Zakaria Makanika, amesema bandari hiyo imeanza kupokea mizigo ya kawaida ya wafanyabiashara, ambapo amefafanua jinsi bandari hiyo ilivyojiandaa kuanza kupokea mizigo mizito inayokwenda nchi za jirani.
Ushushaji wa mizigo ni ile ya kawaida ambayo tunaita loose cargo. Ikifika hapa tunaingiza katika yadi ya bandari ambayo ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo iko karibu na godown na accommodate mabehewa 11. Tukiyaweka hapo kwa wakati mmoja yanaweza kashushwa tukatoa na kuweka mengine.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Kahama, Shinyanga.
Makamu wa Rais.